Mmoja amekamatwa kufuatia mauaji ya afisa wa DCI Zebedayo Safari Mbakaya aliuawa kwa kukatwa na watu wasiojulikana usiku katika kijiji cha Lukosi, eneo bunge la Matete, kaunti ya Kakamega. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Kakamega, Lucy Kananu, amesema uchunguzi unaendelea ili kuwanasa washukiwa wengine. Kwa mujibu wa mkewe Julia Safari, marehemu aliondoka nyumbani kwenda kutazama mechi lakini hakurejea kabla ya mwili wake kupatikana na majeraha mabaya karibu na nyumbani kwake. Marehemu alikuwa akihudumu katika DCI Gilgil na alikuwa nyumbani kwa likizo.
Kufikia masaa 5 kuangalia kwa simu, na mpaka saa hizi mzee hajaingia, nini mbaya? Ndio nikapigia huyo kijana mwenye anafanya kwa guest house, nikamuuliza, Bronya, baba yako vile alikuja huku mpaka saa hii ama wangali wanaona wanaochi mpira? Akasema hapana, baba alikuja huko kitambo sana. Nikaona mzee wangu amelala hapo chini, amelala hapo chini. Ai, nimeshtuka.
Matete ni about 200 meters. Kwa nini hawakuchukua jukumu ya kufika hapa haraka waone ya kwamba hii simu iko wapi hapa? Maybe hata watu walikuwa hapa kwa sababu wameua papa kwa ukuta ya nyumba yake, ndio wanamkatia hapo mapanga, ndio wanamchomea hapo kisu. Hii pana nini na nyumba yake ni yuko tu kwa boundary. Nyumba ndio hii huku na baba ndio huku. Mtu anaweza kutoka wapi ndio akuja auwe mtu kwa mlango?
Tusaidie tupate usalama, hata sisi ambao tumebaki. We feel like our lives are at risk. Tusaidie tu. Mimi kama msichana mkubwa wa baba, nasikia na uchungu sana, maana baba ametu.